Battle.
Lazima kwanza ujijenge hivyo
You must build up yourself mentally.
na uone kwamba
And you have to see that
vitu vyako vikitekwa,
once your things are conquered,
ufalme wa Mungu unapata hasara.
the kingdom of God gets lost.
Kwa mfano, nahitaji kufikia mataifa mengi zaidi,
For example, I just want to reach across many nations, More than now.
zaidi ya sasa. Lazima niongeze mitambo ya kihuduma.
I must increase technological tools.
Kuna lazima uchumi uhusike.
Economy aspect must be involved there.
Sasa kama uchumi umetekwa,
So just imagine if at all my economy has been conquered,
unafungwa mahali fulani,
then you are tied somewhere.
Huwezi kupanua mipaka.
You cannot extend the boundaries.
Tulijifunza siku ya kwanza asubuhi,
During first day, during in morning session,
kuna baraka za kiagano.
That there are covenantly blessings.
Tunapewa baraka
We are given blessings
ili agano lifanyike imara.
So as the covenant to increase a lot of strength.
Na tuliomba sana jana,
And yesterday we got time to pray,
na tukaomba tufanye matengenezo na Mungu,
and we asked God about making maintenance or repentance,
ili ufalme wa Mungu kwanza.
So as the kingdom of God to start before our issues.
Kwa mfano, kuna mtu alikuwa anaomba sana,
For example, there was a person who was hardly praying.
Akianza kuomba
By the time he starts to pray,
masaa 4, Mpaka akitoka pale
4 hours. And once he moves from that prayer,
ameloana na jasho,
he is totally having sweats.
Viungo vinauma.
Joints are paining.
Mungu alikuwa anamtumia kuomba
God was using him to pray through his power in that prayer warrior.
kupitia nguvu zake ndani ya huyo mwombaji, Lakini kuna mahali akapita.
But there is a certain place where he passed.
Sasa hivi anaomba nusu saa,
Now he's just praying 30 minutes only, Not 4 hours.
sio masaa 4. Ulimwengu wa roho ametekwa.
What do we get there is that in the spiritual world, he is already attacked by the enemy.
Amepigwa.
He has been beaten.
Kuna mtu alikuwa huduma anachanua vizuri,
Is a person who his ministry has been flourishing.
Akisimama akihubiri
Once he stands and preach or teaching,
au akifundisha, watu wanatoka machozi,
people gets to cry.
Watu wanaomboleza,
People lamenting.
Watu wanashangaa.
People amazes.
Nilienda mahali fulani
I got to go somewhere
kati ya semina zangu, Baada ya kufundisha,
during my seminars. After teaching,
alikuja mtumishi mmoja,
one servant came to me and looked upon my eyes and he told me, I've asked God difficult question that
akaniangalia usoni, akaniambia hivi, nimemuuliza Mungu swali gumu ya kwamba Mzava ulimuweka wapi siku zote?
Where did you hide Mzava for all those days?
Kwa nini ulimficha?
Why did you hide him?
Kwa nini hukumleta mapema?
Why didn't you bring him earlier?
Kile kitu nikinishangaza kidogo.
That thing amazed me.
Ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana.
He is a bigger servant of God.
Ikabidi nirudi kwa Mungu wangu.
Then I turned back to my God.
Hiki kitu kimekaaje?
And how this thing is?
Akaniambia ni msimu wako mpya.
Then God replied, it's a new season.
Kuna vitu naviachilia
There are things which I release Just for my house.
kwa ajili ya nyumba yangu. Natakiwa hicho nikilinde.
And I must protect it.
Nisipokilinda, kuna saa nitapanda hapa
Once I want to protect it, there is a time which I will stand here just ordinarily by claiming.
kwa mazoea, nimekariri, Naangalia notes,
I focus on the notes And then I teach.
alafu nafundisha. Kuna vitu vinakuwa havipo.
There are things shall miss.
Sasa hivyo vitu vikipigwa,
And if at all those things will get beaten,
unakuwa ni wa kawaida.
Then you become an ordinary person.
Kuna ladha inapotea.
There is a certain flavor misses.
Watu wanafurahia mafundisho yako,
People will get happy of your teachings,
lakini kuna kitu hakipo.
But there is something missing.
Kuna kitu hakipo, Kimetekwa vitani.
There is something missing. It has been attacked In the war.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa unapojitathmini
So once you are evaluating yourself,
lazima ujue mimi ni nani,
you must know who you are.
huku ndani kuna nini,
What is inside me?
alafu natafuta kuongeza zaidi.
And then you seek on adding more.
Mungu aliniambia miaka mingi,
Then God told me a lot of years, have given you a ministry.
nimekupa huduma itaenda mataifa yote.
It will multiply in all nations.
Wakati nikijiangalia,
By the time I was looking at myself, my value
yani thamani yangu haitoshi hata kusema na kijiji kikanielewa.
was not enough, at least to speak with the village and understand me.
Nimechoka zaidi ya kuchoka,
I was tired than tired.
sina thamani, sina kibali,
I had no value. I had no favor.
sina heshima.
I had no honor.
Nasema haya mambo yatatokeaje?
Then I say, how does this thing happen?
Sijulikani.
I'm not known.
Lakini kuna vitu Mungu alikusudia,
But there are things which God intended.
akaanza kuvipanga kimoja baada ya kingine.
And he started to arrange them one by one.
Hata leo nashangaa, kuna sana muuliza Mungu, hivi mimi ni nani?
Even today I'm amazed. There's a time I'm asking God, who am I?
Mimi ni nani?
Who am I?
Mbona sielewi kinachoendelea?
And I don't know what is going on.
Mimi anasema mimi ninajua,
Then God says, I know, but you don't know.
ila wewe hujui, na wakaribu wako hawajui.
And the nearby people does not know.
Ni kitu kigumu kidogo kusema.
It's a little bit difficult thing to say.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna vitu tunaviona sahihi,
There are things which we see them now,
lakini uthamani wake hatujaviona,
but their values we are not yet to see them.
kwa sababu mimi ni wa kawaida sana,
Because I'm just a very normal person.
ni wa kawaida.
I'm ordinary.
Usiangalie ukawaida wangu,
Do not look on my ordinarity.
angalia Mungu niliyembeba.
Just focus on the God who I have hold him.
Usiangalie jana yangu,
Do not focus on my yesterday.
angalia leo yangu.
Focus on my today.
Kuna kitu utapokea.
There is something you receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wewe ni ufalme, lazima ujitathmini mwezi kwa mwezi na mwaka kwa mwaka.
You are the kingdom. You must assess and evaluate yourself month to month, year to year.
Wiki ikiisha, lazima ujitathmini.
Once the week gets end, you must evaluate yourself.
Mahusiano na Mungu yanapanda au yanashuka?
If the relationship with God between you and God rises or falls,
Upako unaongezeka au unashuka?
if the anointing increases or falls,
Vitu nilivyopewa, je, ninavyo au vimeondoka?
the things that God given me, do I still have them or they have departed?
Ukijitathmini hivyo,
Once you evaluate yourself in such a way,
utakuwa na malengo vitani,
you will have the objectives in the world.
utakuwa na sababu ya kwenda vitani kila wakati.
You will be full of reasons to get into war every time.
Mwanzoni mwa mwaka ni vita kubwa ya kutengeneza mwaka mzima, lakini katikati ya mwaka lazima ulinde ulichokijenga Januari,
In the beginning of the year, it's a wide year of creating the full year. But in the midst of the year, you must protect what you got in January.
usijisahau njiani.
Do not forget yourself in the journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Andika hivi: sisi ni ufalme, tunawakilisha ufalme wa mbinguni juu ya nchi.
You can write like this. We are the kingdom. We are representing the kingdom in the nation.
Sisi ni ufalme, tunawakilisha ufalme wa Mungu wa mbinguni juu ya nchi.
We are the kingdom and we are representing the heaven kingdom on earth.
Pointi inayofuata,
You said the following point.
vita ya mwanzoni mwa mwaka ni kanuni katika ulimwengu wa roho.
The battle during the beginning of the year is a principle in the spiritual world.
Vita ya mwanzoni mwa mwaka ni kanuni katika ulimwengu wa roho.
The battle during the beginning of the year is a principle in the spiritual world.
Moja ya vita ya kifalme hupiganwa katika mbingu zako.
One among the kingdom battle is fought on your heaven.
Moja ya vita ya kifalme hupiganwa katika mbingu zako.
One among the of the kingdom battle, it is fought on your heaven.
Danieli 10:11, 13.
The book of Daniel 11, 11, 13.
Neno la Mungu linasema hivi.
The word of God says,
Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
And he said to me, O Daniel, you man dearly loved, take in this sense of the words I say to you, and get up onto your feet, for you I am now sent. And when he had said this to me, I got onto my feet, shaking with fear.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Then he said to me, "Have no fear, Daniel, for from the first day when you gave your heart to getting wisdom and making yourself poor in spirit before your God, your words have come to his ears and have come because of your words.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
But the angel of the kingdom of Persia put himself against me for 21 days. But Michael, one among the chief angels, came to my help. And when I came, he was still there with angels and the kings of Persia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Moja ya kitu muhimu sana kwako
One among the very important thing to you is your heaven.
ni mbingu zako, Na moja ya vita inayopiganwa
And one among the battle fought,
inapiganwa kwenye mbingu zako.
It is fought on your heaven.
Mbingu zako ni muhimu kwako kwa kila kitu.
Your heavens Are important to you in everything.
Hebu tusome Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12.
Let's read the book of Deuteronomy
Kuna kitu hapo utaona kwa nini mbingu zake zilikamatwa.
28:12.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Opening his storehouse in heaven, the Lord will send rain on your land at the right time, blessing all the work of your hands. Other nations will make use of your wealth and will have no need of theirs.
Mbingu ni hazina
Heaven is a treasure,
ya thamani sana.
A very important treasure.
Shetani anajua ili ufanikiwe kwa kila kitu kwenye huduma yako, kwenye baraka zako, inategemea hali ya mbingu zako,
Satan knows for you to succeed for everything in your ministry, on your blessings, it depends on the condition of your heaven,
hali ya kiroho ya mbingu zako.
Your spiritual condition.
Mfalme wa Uajemi alijua
The king of Persia knew
ili nimbane Danieli,
so as to hold and limit Daniel, Have to close the heaven.
nifunge mbingu. Alifunga tunu,
He closed an important thing.
alifunga kitu cha thamani sana.
He closed a very valuable thing.
Mvua, kuna mvua ya neema
There is a rain of grace
ambayo inanyeshea kila kitu cha kwako,
which rain on everything belongs to you.
ili huduma istawi
For the ministry to flourish, it needs a rain.
inategemea mvua. Ili kazi ya mikono yako
For your hands works to prosper,
lazima mbingu.
the heaven must be there.
Wakristo wengi mbingu zao zimefungwa.
Majority of Christians, their heaven are closed.
Hali yako ulionayo kimaisha
Your life standard
inatoa tafsiri ya mbingu zako zilivyo.
provides a little life experience on how your heaven is.
Kama unapopeleka mkono kufanya kazi huone matokeo kamili,
As how you put your hand during your work and you does not get the real results,
mkono wako umeshaponywa.
that your hand is already healed.
Ila shida, kuna mfalme Uzia kwenye mbingu za kwako.
But there is a King Uzziah on your heaven.
Nataka nikwambie jambo hili.
I just want to tell you one thing.
Tuko hapa wengi, lakini kila mtu ana mbingu zake.
We are here as many, but everyone has got his or her own heaven.
Ndio maana huyu anaenda,
That's why this is getting some steps and this is tax.
huyu haendi. Inategemea mbingu zikoje.
It depends on how the condition of heaven is.
Mnaanza mkaanza huduma pamoja,
You can start the ministry together.
huyu anasogea, huyu anarudi nyuma.
This goes a little bit and this get backward.
Mbingu zinatoa majibu.
Heavens provide answers.
Huyu mbingu zimefungwa,
This heaven is closed and these are open.
huyu zimefunguka. Mbingu ni chanzo cha mafanikio yako yote.
The heaven is a source of every success to you.
Kwa vita ya leo ya kwanza
So the first battle today of the kingdom,
ya kifalme itapiganwa kwenye mbingu.
it will fought in the heaven.
Itapiganwa kwenye mbingu.
It will fought in the heaven.
Ili hawa walioshika mbingu zako
So that those who has closed your heaven, they have to leave it.
waziachie. Na wakiziachia, lazima utaona msimu wa mwaka huu,
And once they leave it, you must see the new season this year,
msimu wa baraka,
the season of blessing, the season of flourishing.
msimu wa kustawi, Nisome mstari mmoja hapa tuombe.
Let me read one verse, then after we shall pray.
Kumbukumbu 28 mstari wa 23. Kumbukumbu.
Deuteronomy 28:23.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
And the heaven of your heads will be brass, and the earth under you hard as iron.
Mbingu zikiwa shaba,
If heaven gets brass,
mvua itapitia wapi?
where does rain to pass?
Hii inaelezwa ni laana.
This is explained as a curse.
Tumeona kwenye neno la msingi,
We have seen on the foundation of the word
Isaya alikuwa na midomo michafu.
that Isaiah had unclean lips.
Alikaa kati ya watu wenye midomo michafu.
He stood in the midst of the people with unclean lips.
Ule udhaifu wake ilisababisha mbingu zifungwe.
Such a weakness caused his heaven to get closed.
Alipata upenyo kidogo sana,
He got a little bit breakthrough.
akafanya huduma, akaandika vitabu vitano.
Then he ministered and he got to write 5 books.
Lakini kwa neema ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wake, mbingu zikapasuka.
But through the grace of God, for his kingdom, then the heaven is splitted.
Ndio mara ya kwanza ya kuona maono ya utukufu wa Bwana.
Then it was his first time to see the vision of God.
Na msimu ulianzia pale.
And the season started there.
Na msimu ulianza
And the season started
baada ya mfalme Uzia kufa.
after the king Uzziah died, because he holded the heaven.
Alikamata mbingu. Alishika mbingu.
Because he holded the heaven.
Alipokufa, mbingu zikafunguka.
After his death, the heaven opened.
Akamwona Bwana.
Then he saw God.
Kuna mfalme kwenye mbingu zako.
There is a king on your heaven.
Lazima afe.
He must die.
Lazima afe.
He must die.
Ili uende.
So as you can go.
Mungu aliniambia kitu kigumu sana
God told me a very tough thing by the time I'm at his floor.
wakati nipo kwenye baraza yake. Akaniambia, Harrison, kwenye semina hii nakupa mana iliyofichwa.
He told me, Harrison, in this seminar, I give you an hidden gift.
Ilikuwa ni ngumu kulikubali ile neno.
It was a little bit hard to accept the word.
Nimepambana nalo karibu wiki 2.
I have fought with it like 2 weeks now.
Hapo ananikumbusha, mbona hujasema?
And then he said, Mzava, why don't you say?
Ambia subiri kidogo baba.
Then I say, Father, just wait a bit.
Najiandaa.
I'm preparing myself.
Najiandaa.
I'm preparing myself.
Lakini sasa hii nakuambia, wiki hii tumepewa mana iliyofichwa.
But now I'm telling you, this week we have been given the hidden gift.
Mana iliyofichwa.
The hidden divine gift.
Atakayedaka huu ujumbe,
The one who will hold and catch this message, wherever you are, in any nation, in any country, you are getting into the new season, in ministry and the blessings.
mahali popote ulipo, kwenye taifa lolote, kwenye nchi yoyote, unaingia msimu mpya, kiutumishi na kibaraka, Utabarikiwa na watu waseme, tumemwona Mungu wako kwenye baraka.
You will get blessed, and the people will say, we have seen your God in the blessings.
Kwa nini?
Why?
Mungu ameona machozi ndani ya kanisa linalia sana.
Because God has seen your tears in the church. The church cries a lot.
Ametupa kuona kuna mfalme anapigana mwanzo wa mwaka, na wewe sasa leo unaingia vitani.
He has given us to see there is a king who is fighting in the beginning of the year. And now for you, you are getting to the battle.
Huyo mfalme aliyeka kwenye mbingu zako, sio kumpiga aishi,
And this king who has sat on your heaven, it is not to beat him and leave him living.
anatakiwa afe, Na anapokufa mbingu zitafunguka, Utaona utukufu wa Bwana, utapokea maelekezo, utapata utume mpya,
He must die. And once he dies, the heaven will open. You will see the glory of God. You will receive the instructions. You will be given the new apostolic, and you will get into work.
na utaenda kazini, Na usitoke mjini
And do not move from the city and start declaring that I am the apostle.
ukaanza kutangaza mimi ni mtume, mimi ni mtume.
I am the apostle.
Nyamaza kimya, Kazi yako idhihirishe
Keep quiet. Your work, let your work
utume wako.
reveal your apostolic.
Kazi yako itasema ametumwa na Mungu, Ametumwa na Mungu.
Let your work, it will say that God has sent him. God has sent him.
Ile saa
That hour of the things to happen, they will say that we have seen God in his ministry.
ya mambo kutokea, watasema tumemwona Mungu katika huduma yake, Tumemwona Mungu amembariki.
We have seen God. He has blessed him.
Simama juu.
Stand by your own feet.
Tumwabudu Mungu.
Let's worship God.
You are Alpha na Omega. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. We honor. Let us Baba,
Living God, in Jesus' blood,
katika damu ya Yesu ninasogea mbele zako kwenye madhabahu yako kwa haki yangu mwenyewe, sistahili kuingia vitani.
I step before you in your altar with my own right. I don't deserve to enter into the battle.
Narudi kwako kwa moyo wa toba.
I get back to you with my repentance spirit.
Ninaomba unisamehe juu ya kila dhambi, juu ya kila makosa, juu ya kila hatia
Please forgive me on every sin, on every mistake, on every sentence which limit me to step before you.
inayonizuia kusogea mbele zako. Ninaomba unisamehe.
I ask for forgiveness.
Ee Bwana Yesu, ulichinjwa ukamnunulia Mungu
Lord Jesus, you were slaughtered and you bought to God
watu wa kila taifa,
the people of different nations, the people of different tribes, people of different clans.
watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa. Niko hapa kwenye taifa langu, niko hapa kwenye kabila langu, niko hapa kwenye ukoo wangu.
I am here in this nation. I'm here in my tribe. I am here in my clan.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba toba juu ya dhambi ya taifa langu iliyonifunga kihalali.
Living God, forgive me on the sin of my nation which tightened me lightly.
Ninaomba toba leo juu ya kabila langu, nimefungwa kihalali kwenye familia.
I repent today on my tribe. I am locked lightly during my family.
Naomba leo damu ya Yesu ininunue kati ya taifa langu.
I ask today, blood of Jesus, to buy me in the ministry of my nation.
Nimeuzwa kwa njia ya sadaka zilizotolewa kwa ajili ya taifa,
I am sold through the offering which were given through the about the nation.
ikiwa ni maraisi
If I it is the president,
au ni wafalme walitoa sadaka tukauzwa ndani ya taifa.
all the kings, they given the offering and you get sold in the nation.
Naomba damu ya Yesu inunue saa hii, ikiwa kabila langu lilitoa sadaka kwenye miungu nikauzwa kwa njia ya sadaka, naomba sasa damu ya Yesu ininunue na kunitenga na kila laana na kila uovu kwenye kabila langu.
I ask for the blood of Jesus to buy me once more. If at all my tribe give an offering in the gods and get sold through the offering, I ask now, blood of Jesus, to buy me and depart me and with every curse and every evil in my tribe.
Damu ya Yesu ininunue.
May the blood of Jesus to buy me.
Nimeuzwa niwe maskini, nimeuzwa nisikue kiutumishi.
I'm sold to be a poor person. I'm sold not to grow in the ministry.
Naomba damu ya Yesu ininunue.
I ask for the blood of Jesus to buy me.
Ndani ya ukoo wangu kumetolewa sadaka, na ukoo wangu tumepimiwa maisha ya kwamba sisi hatutabarikiwa, ya kwamba sisi huduma zetu zitakuwa za kawaida.
In my clan, there is an offering which has been given. It's my clan that we have been measured life that we shall not be blessed, that our ministries shall be ordinary.
Mungu umesema katika utume mkuu umetutuma kwenye mataifa yote, tukianzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi.
God, you have said in the new apostolic, you have sent us to the all nations, but starting from Jerusalem city, Jehudi, Samaria, until the end of the nation.
Huu ni utume mkuu.
This is a great apostolic.
Ee Mungu, sijaenda
God have not stepped
sawa sawa na utume,
in accordance to the apostolic.
ni kwa sababu nimeuzwa kupitia ukoo.
It is because I've been sold through my clan.
Naomba leo damu ya Yesu ininunue, damu ya Yesu inikomboe na huduma yangu ikombolewe, baraka zangu zilizozuiwa leo zinunuliwe na damu ya Yesu na kukombolewa na damu ya Yesu.
I ask today, blood of Jesus, to buy me, blood of Jesus, to redeem me in my ministry, to be redeemed, and my blessings which has been limited today, let them be sold by the blood of Jesus and redeemed by the blood of Jesus.
Ee Mungu, niko tayari sasa, saa hii niko tayari, unifanye kuwa ufalme na ukuhani.
God, I am ready now, this time, I am ready. Make me to be kingdom and the great
Nipe leo kumiliki juu ya nchi, juu ya
to possess on earth,
Kiwango cha neema ulionipa saa hii, saa hii niko tayari, ninarudi kwenye nafasi ya kuwa ufalme, ya kuwa ufalme, serikali ya mbinguni.
To the level of the grace which you have given me this time, this time, I am ready. I'm getting back to my position, to the position of being a kingdom, of becoming a kingdom by the heaven government.
Niko hapa, ninasimama kwenye nafasi yangu, ninasimama kwenye nafasi yangu ya kuwa ufalme.
I am here. I stand in my position. I stand in my position of becoming a kingdom.
Nasimama nikiwa kuhani, nawakilisha ufalme wa Mungu hapa saa hii.
I stand as a servant. I represent the heaven kingdom here. This time, I stand as a servant.
Nasimama nikiwa kuhani, ninaomba nikiwa kwenye nafasi ya ukuhani na ufalme.
I ask if I pray and tell I'm in the position and the kingdom.
Mungu aliye hai, najiweka wakfu kwa damu ya Yesu, najiweka wakfu kwa damu ya Yesu.
Living God, I sanctify myself for the blood of Jesus. I sanctify myself through the blood of Jesus.
Ee Bwana Yesu, ulijiweka wakfu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Jesus, you sanctified yourself for me, for me.
Naomba leo ile nafasi ya kwako ulionipa kupitia wewe, uliomba katika Yohana 17 ya kwamba Baba, najiweka wakfu kwa ajili yao, kwa ajili yao.
I ask today that chance of yours, which you have given me through you. You prayed in John 17 that Father, I sanctify myself for them, for them.
Leo naingia kwenye hiyo nafasi ulipojiweka wakfu kwa ajili ya wanafunzi wako, ukasema na wote watakaoamini kupitia neno lao.
Today I enter on such a position which you sanctified yourself for your servants, and say, and all those will believe through that word.
Ee Mungu, nimeamini na kupitia neno lako la siku ya leo nimeliamini.
Lord, I have believed, and through your word of today, I have believed it.
Umenipa mana iliyofichwa, nami naipokea.
You have given me a gift, the hidden gift, and I receive it.
Huu mkate na ubinafsisha liwa kwangu.
That bread, I possess it individually.
Umesema na mimi, umesema na mimi, nami nimejikagua, nimetambua maisha ambayo ninaishi si mapenzi yako, niyaishi.
You have spoken to me. You have spoken to me. And now I have inspect myself and get to know my life, the life I live, it's not your will. To live.
Kuna huduma ulikusudia niifanye, ilizuiliwa kama Isaya, kama Isaya, kama Danieli.
In the ministry, you aimed me to do it. It was limited. Just like Isaiah, like Isaiah, like Daniel.
Kuna mfalme yupo kwenye mbingu zangu, amezifanya shaba,
There is a king who is there, who is on my heaven, has made them the brass.
amezifanya shaba.
He has made the heaven to become brass.
Ee Mungu uliye hai, nimetubu kwako, umenisamehe.
Living God, I have repented to you. You have forgiven me.
Ninaingia ndani ya Yesu.
I enter in Jesus.
Bwana Yesu ulisema sisi tuwe ndani yako na wewe ndani yetu.
Lord, you say, Jesus, we have to get into you and you to be in us. I enter in the spiritual world through the blood of Jesus.
Ninaingia ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inifungulie mlango wa kuingia ulimwengu wa roho, maana vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, juu ya majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza na wafalme.
Blood of Jesus, so as it can open the door of entering the spiritual world, because our battle is not above the blood and flesh, but it is within the spiritual world on the might of the demons and the dark men and kings.
Ee Mungu, nimetambua mwanzoni mwa mwaka umeweka kanuni, ni majira ya wafalme kuingia vitani.
God, I have noticed in the beginning of the year, you have made a principle that a season of the kings get into the battle.
Ee Bwana Yesu, ninaingia ndani yako, maana hii vita sio vita yangu, ni vita ya kifalme.
Jesus, I enter in you because this battle is not my battle. It's a kingdom battle.
Mimi ni mfalme mdogo na kuwakilisha hapa, lakini wewe ni mfalme wa wafalme, nawe na hukumu katikati ya wafalme.
And I'm very small king. I represent you here. But you, you are the king of the kings. And you sentence in the midst of kings.
Ee Bwana Yesu, nina Ninaingia ulimwengu wa roho na vita ya leo, uwanja wake upo katika mbingu.
Jesus, I enter the spiritual world and the battle of today, the ground is there In the heaven.
Vita ya leo,
Today's battle, the ground, the battleground is in the heaven.
uwanja wake upo kwenye mbingu, upo kwenye mbingu, upo kwenye mbingu, upo kwenye mbingu.
The battleground in the heaven. It is in the heaven. It is in the heaven.
Ee Mungu uliye hai, leteni mweke hapa madhabahuni, nenda piga mwekeni hapa madhabahuni.
Living God, bring her to the altar.
Ee Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninaingia ulimwengu wa roho wa mbingu zangu, linaomba sasa unifungulie silaha za kifalme, silaha za kifalme.
Living God, in Jesus' name, I enter the spiritual world of my heaven. I ask now, open for me the weapons of the kingdom, kingdom weapons, kingdom weapons. You have said you have to hold the heaven kingdom of the right hand and the left hand.
Umesema tubebe silaha za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Ninapokea sasa silaha za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto.
I receive now weapons of the right hand and of the left hand.
Nakamata upanga katika ulimwengu wa roho.
I take a sword in the spiritual world.
Baki umlinde hapo. Nakamata upanga, nakamata upanga katika ulimwengu wa roho.
I hold a sword. I hold a sword in the spiritual world.
Nakamata upanga katika ulimwengu wa roho.
I take a sword in the spiritual world.
Ninaingia kwenye mbingu zangu kwa jina la Yesu.
I enter in my heaven. In Jesus' name, I release the sword.
Naachilia upanga, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana wa majeshi, na uachilia kwenye mbingu hayo majoka yaliyosimama kwenye mbingu zangu.
I release the sword of God. Sword of God mighty. I release the heaven those snakes, the person who stood in my heaven.
Naachilia upanga kwa jina la Yesu, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana, upanga wa Bwana upite sasa kwenye mbingu zangu, kwenye mbingu zangu, kwenye mbingu zangu.
I release the sword in Jesus' name. The sword of God, the sword of God, the sword of God. Let it pass now, pass now in my heaven, in my heaven.
Majeshi ya ufalme wa Bwana, majeshi ya ufalme wa Mungu, ingieni vitani, ingieni vitani.
The of the God, the might army of God, get into the battle, get into the battle.
Malaika Mikaeli uliyesimama kwenye mbingu za Danieli, ukapambana, ukapigana na wale wafalme.
Michael, who was stood in the Daniel's heaven, that he fought, battling with kings.
Malaika Mikaeli, ingia vitani na majeshi ya malaika, ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani, ingia vitani, pambana na ufalme uliosimama kwenye mbingu zangu na kuzifanya shaba.
Angel Michael, get into the battle with the might army, with the might of angels, army of angels, get into the battle, get into the battle, get into the battle, get into the battle, fighting with the kingdom which has stood in my heaven and made them brass.
Waingie vitani, majeshi ya malaika, ingia vitani, pambaneni na ufalme uliosimama kuzuilia mvua ya neema, kuzuia baraka zangu, kuzuia mbingu zangu zisifunguke, nisione utukufu wa Bwana, nisione utukufu wa Bwana.
Get into the battle. The angel, get into the battle. Fight with the kingdom who has stood to liberty, the reign of grace, to liberty, my blessing, liberty, my heaven, not to open, so that I cannot see the glory of God, so as I not see the glory of the Lord.
Anza kuomba mwenyewe, anza kuomba mwenyewe, anza kuomba mwenyewe.
Start to pray, start to pray, start to pray, start to pray.
Ruhusu malaika, ruhusu malaika waingie vitani, ruhusu malaika, ruhusu malaika waingie vitani.
Allow angels, allow angels, allow angels to fight, to fight.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, ingia vitani, pambana kwenye mbingu zangu, pambana kwenye mbingu zangu.
Father, in Jesus' name, angel of God, angels of God, get into the battle, fight in my heaven, fight in my heaven.
Malaika Mikaeli na majeshi ya malaika, pambana kwenye mbingu zangu, pambana kwenye mbingu zangu, pambana kwenye mbingu zangu, pambana kwenye mbingu zangu.
Angel Michael and the army of angels, fight on my in my heaven, fight, fight on my heaven, fight on my heaven, on my heaven, fight in my heaven.
Anza kufyeka yale majoka yaliyosimama kwenye mbingu zangu, majoka ya Wapare, majoka ya kabila langu, majoka ya ukoo wangu, yaangamie, yaangamie.
Start slaughtering, start slashing who has stood on my heaven. Snakes, pythons of Pare, pythons of my tribe, pythons of my clan, let them perish, let them perish.
Upanga
The sword Darkness, let them die.
Leo wafe kwa jina la Yesu.
Today they have to die. In Jesus' name.
Wanakufa, wanakufa kwa jina la Yesu.
They are dying. They are dying. In Jesus' name.
Mfalme Uzia alikufa na kuambia saa hii unapoomba, amini umfalme aliyezuia baraka zako, aliyezuia huduma yako, anapigwa, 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 anaangamia.
The king Uzziah, he died. And I'm telling you now, once you pray, believe that the kingdom, the king that limited your blessing, who limited your ministry, is now beaten. He is beaten. He is beaten. He is perishing.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
He is perishing. Keep on praying.
Wewe ni mfalme, pambana, pambana, pambana.
You are the king. Fight. Fight. Fight.
Ufalme wa Mungu uko pamoja na wewe, uko pamoja na wewe.
The kingdom of God together with you. Together with you.
Usiogope mahali ulipo, mahali ulipo, popote, kwenye ufalme wote, kwenye taifa lolote, ufalme wa Mungu uko hapo, maana wewe ni mwana wa ufalme.
Do not fear. Where you are. Where you are. Wherever you are. Any kingdom, any nation, the kingdom of God is there with you. Because you are the son of the king.
Endelea kuomba.
Keep on praying.
Ufalme wa mbinguni unahitaji sana maombi yako.
The heaven kingdom, it needs your prayers.
Ufalme wa Mungu
The kingdom of God, it waits your prayers.
unasubiri maombi yako. Unapozidi kuomba, mbingu zako zinapasuka,
As you keep on praying, your heavens are splitting themselves.
mbingu zako zinafunguka.
Your heavens, they are open.
Unapozidi kuomba, mfalme Uzia ndivyo anakufa, ndivyo anaangamia.
As you keep on praying, the king Uzziah is dying. That is how he's dying.
Hii ni vita ya Bwana, hii ni vita ya Bwana.
This is the battle of God. This is the battle of God.
Bwana wa majeshi anasubiri maombi yako.
The mighty God is waiting your prayers.
Bwana wa majeshi anasubiri maombi yako.
The God mighty is waiting your prayers.
Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Keep on praying. Keep on praying. Continue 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 praying.
Kuna kitu kinatokea, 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 kuna kitu kinatokea.
There's something happen. There is something happen. There's something happen. There's something happen. There's something happen. There's something happen.
Hebu sikiliza, sema: "Ee Mungu Baba, neno lako linasema wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao.
Listen. Say, living God, your word says that you are the consuming fire. You are the consuming fire.
Ninaingia ulimwengu wa roho, kwenye mbingu zangu kuna viti vya enzi
I enter the spiritual world in my heaven. There are thrones
wa hiyo miungu.
of the gods, living God.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba sasa, pita kwenye mbingu zangu ukapindue hivyo viti vya enzi, maana umesema, naye Bwana katika siku hiyo atapindua viti vya enzi vya falme.
I ask now, pass in my heaven, then you overthrow the chairs of throne, because of saying, Lord, in that day, he will overthrow throne chairs of the kingdom.
Hiyo siku ni leo, ni leo, ni leo.
That day is today. Is today. Is today.
Ee Bwana wa majeshi, pita kwenye mbingu zangu, pindua viti vya enzi vya wafalme waliokuwa wameketi kunimiliki na kunitawala na kuzuia mvua ya neema na kuzuia baraka zangu na kuzuia majibu ya maombi yangu na kuzuia utumishi wangu.
Living God, pass on my heaven, overthrow the throne chairs of kings sat possess me controlling me and protecting limiting the rain of grace and limiting my blessings and limiting answers of my prayers and limiting my ministry.
Ee Mungu, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, umewafanya watumishi wako kuwa moto.
God, you are the consuming fire. You are the consuming fire. You have made your servants to be fire.
Mimi ni moto, mimi ni moto kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
I am the fire. I am the fire. For your kingdom.
Mimi ni moto, mimi ni moto.
I am fire. I am fire.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba sasa, naingia ulimwengu wa roho wa mbingu zangu, maana ulisema ulipofufuliwa,
God, I ask now, I enter spiritual world of my heaven. Because you say, by the time you rise, by the time you rose,
ulipofufuka, ukatufufua.
Christ.
Ukatuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho.
Then you put us together with Christ In the spiritual world.
Ee Bwana Yesu, kwa neno hili ninaingia kwenye mbingu zangu, maana nimeketi pamoja na wewe juu sana kuliko mbingu Wanapoketi wafalme na usultani.
Living God, through this way, I enter in my heaven, because I've sat together with you over high than the heaven. The way they sit, the kings And the sultan.
Ninasimama sasa kwa jina la Yesu, Ninaachilia moto, Ninaachilia moto kwenye mbingu zangu, Majeshi yote na viti vya enzi na majeshi yote, naachilia moto, Naachilia moto kwenye mbingu zangu, Kila majeshi, kila roho.
I stand now in Jesus' name. I release fire. I release fire in my heaven. The mighty of the throne and all I release fire. I release fire On my heaven. Every